Wa Manyoni mjini. Mimi kwa taaluma ni mwalimu, nimefundisha watoto wengi, watoto wenu na wajukuu zenu, wakajua kusoma na kuandika na wakawa na tabia njema katika taifa hili. Baada ya hapo nikafanya kazi maeneo mengi, lakini namshukuru Mungu kituo changu cha mwisho kilikuwa mkoa wa Singida, Manyoni ikiwa ni sehemu ya kituo changu cha kazi. Nikamaliza huko. Sasa naenda upande wa pili, nimekuja naomba ridhaa mabinti wa Manyoni na wawakilisha. Wanawake si mpo? Wazaliwa wa Manyoni si mpo? Mimi ninawawakilisha, nitangulizeni mbele tuchape kazi. Kwa hiyo nimekuja naomba ridhaa ya kuwatumikia wana Manyoni kwa ustawi wa Manyoni. Mimi ni muumini wa kitu kimoja kinachosema kwamba kiongozi mzuri, ili uweze kuitumikia jamii vizuri, ni lazima kuwe na umoja na mshikamano miongoni mwa hiyo jamii. Wafugaji wapo hapa, wenye kondoo mpo. Nguvu ya kondoo ni mkia. Kwa hiyo nguvu ya kiongozi ni umoja na mshikamano wa wananchi atakaowaongoza. Manyoni ina upekee wake. Manyoni ndio wilaya ya kwanza kuwa na DC Mwafrika wakati wa ukoloni. Marehemu baba yangu aliniambia kwa nini. Kwa hiyo kama mwana Manyoni itafute huo upekee wa Manyoni. Lakini Manyoni upekee mwingine, tuna watu wa aina mbalimbali, rangi mbalimbali, makabila mbalimbali, dini mbalimbali. Huo nao ni upekee wa Manyoni. Na ili utumike vizuri kwa ustawi, unahitaji kuenziwa na kufanyiwa kazi ili Manyoni isogee. Lakini la pili, mimi natoka kwenye jamii ya Manyoni ambayo nyumbani kuna baba na mama, kuna wanawake na wanaume. Kwa kawaida sisi akina mama ni watekelezaji. Pika ugali tunapika, chota maji tunachota. Sasa naja binti wa Manyoni, mnitume nifanye hiyo kazi.